أحمده سبحانه وتعالى الذي احتجب في جلاله وعظمته وكبريائه فقال: أنا الله لا إله إلا أنا، من قال لا إله إلا الله دخل في الجنة. أشهد أن لا إله إلا الله يهب اليسر بعد العسر والفرج بعد شدة والنصر بعد الهزيمة. تلك الأيام نداولها بين الناس. الله سبحانه وتعالى الذي يبتلي عباده المؤمنين ليتبين الذين صدقوا ويعلم الكاذبين. ونشهد أن محمدا عبده ورسوله رحمة المهداة في الاستجابة له الحياة، الذي كان من أعظم الناس أملا في الله وأشدهم ثباتا عند شدائد والملمات. صلاة الله وسلامه ربي عليه وآله الطيبين الطاهرين ذوي الشرف والسيادة وأصحابه الكرام سادة الإفادة والاستفادة الذين جاهدوا في الله حق جهاده فما وهنوا لما أصابهم في سبيل الله وما ضعفوا وما استكانوا والله يحب الصابرين، كما يقول الله سبحانه وتعالى بعد العياذ به من اللعين الوغد العاتي وابتداء باسم ذاته الأقدس، يقول رفع سماء بلا عمد، ألف لام ميم، أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون ولقد فتنا الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين. رضي الله عنهم وتبعهم لهم بإحسان إلى أن ينال المحسنون الحسن والزيادة. إخوة الإيمان، بإيجاز غير المغل لا بإتناب الممل، tulikuwa tumeanzia jina lake Allah subhanahu wa ta'ala, Alwahidu al-ahadu as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad, alladhi ja'ala jihada tariqa ila himayati ad-din wal aqida. Allah subhanahu wa ta'ala akajalia jihad kwanza ni ibada, pili akaijalia kuwa himaya, hisan, siyana, wikaya, kinga ya kuihami dini na kuihami tauhidi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akajalia jihad sababan ila al-izzati wal karama, kuwa sababu za kupata hishma na kuchunga utu wetu. Akasema wajahidu fillahi haqqa jihadi, enyi ambao mtakayeamini la ilaha illa Allah, tekelezeni amri za jihad. Huwa wajtabakum. Kwa ufupi tukapwekesha la ilaha illa Allah, hakuna Mungu wala hakukuwa Mungu kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Yahbu al-yusra ba'da al-usri, anayeyafanya mepesi baada ya uzito. Walfaraja ba'da ashidda, Faraja ni baada ya shida na dhiki na tabu. Wa nusra baada alhazima, nusra ya Allah ni baada ya kwanza tufumke jasho, kisha nusra baadaye. Allahu subhanahu wa ta'ala yabtali ibadahu, Mwenyezi Mungu anazo sunna za kuwajaribu waja wake. Liyatabayyana alladhina sadaqu, ili kujunguana ni wanani ambao watakuwa wa kweli katika imani, wa ya'lama alkadhibin, na ni wanani ambao watakuwa wapo wapo. Lipi litakalobainisha baina ya hawa na hawa? Ni mpaka tutingishwe, mpaka tujunguliwe. Hili likawekwa kuwa ni sunna kwa waaminifu, khasatan bidhat. Tukatangazia ulimwengu anna Muhammadan abdullah wa rasuluhu kana min a'dhami nnas. Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa miongoni mwa watu wote, bora za watu wote, amalan fillah, kwa hali zote kuwa na dhana iliyokuwa nzuri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, bi ayi hali min al-ahwal wa bi ayi wajhi min al-wujuh. Mtume sallallahu alaihi wasallama mkila hali, mkila kitu, la kwanza dhana zake zilikuwa ni nzuri kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ashaddahum thabatan inda shadaid, na mtume alikuwa hayumbi, hakuwa legelege wakati wa mitingisho, wakati wa shida, wakati wa dhiki, wakati wa matatizo. Alikuwa ni kudwa, alikuwa ni mfano alladhi yuhtadha bihi, wa kuchukuliwa kupita kwake. Allah subhanahu wa ta'ala weradhi na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama na jia alize ambao jahadu fillahi haqa jihadi, masahaba wa mtume wakaja katika amri ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, istajabu lillahi wa lirrasul fahaqqaqat lahumul istijaba ma yatatalla'una ilayhi min izza wa siyada wa man yanshudunahu min quwwa wa saada ulaika hizbullah ala inna hizballahi humul muflihun. Walifahamu siri ambao Mwenyezi Mungu alisema ja'ala jihada tariqa ila himayati dini wal aqida wa sababan ila al-izzati wal karama. Kwa maana hii wakajitupa wanjani biamwalihim wa anfusihim fi sabilillah, kwa kutoa nafsi zao na kutoa vilivyo vyao kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fama wahanu lima asabahum, hawakuwa na maneno mengi, hawakuwa na tapatapa sana kwa yale ambayo yaliyokuwa yanawasibu katika mapambano. Hawakuwa na maneno mengi. Wama dhaufu wama stakanu, wala hawakuwa wadhaifu sababu fulani amefishwa, sababu kwenye jihadi fulani alikuwa amepoteza uhai wake, sababu fulani kwenye jihadi alikuwa amepoteza viungo fulani. Wallahu yuhibbu sabirin. Lakini manhaj ya masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ilikuwa ni istiqama na kusonga mbele. Radiyallahu anhum, Allah subhanahu wa ta'ala weradhi pamoja nao, watabi'ihim lahum biihsani ila yaumiddin. Kwa ufupi ikhwani, kulingana na muda, wacha tukimbie na mada. Ikhwata al-iman, la kwanza, yajibu alaikum an ta'lamu, tulipenda kufahamisha ulimwengu na kudarasishana na kukumbushana na kuelimishana na kuwekana sawa. La kwanza, anna al-islama huwa dinu salam, asli ya Uislamu ni dini ya amani. Dinu salam wa tu'manina wal amni la yadhi'u ma'ahu haqqu ma'ahu. Dini ya Uislamu ni dini ya amani, dini ya upole.
Dini ya huruma isiyopoteza haki ya yeyote yule, wala tuntahaku hurma wala yu'tada fi dhillihi ala ahad. Uislamu huwa haumdhulumu mtu, Uislamu huwa hauvamii haki za mtu, Uislamu huwa haumuonei yeyote yule, na Uislamu umuhami na kumpatia kila yeyote haki zinazomstahiki. Waqad jaa tawjihu alquran nidaan aman lijamii almu'minin bidukhuli fi silmi. Manhaji ya Quran, Allah subhanahu wa ta'ala akaanzia kusema ya ayyuhalladhina amanu udkhulu fi silmi kafa, enyi Waislamu waaminifu, ingieni katika Uislamu kwa amani, kwa kuufanya Uislamu, tembeeni na Uislamu kwa amani, tembeeni na Uislamu kwa upole, tembeeni na Uislamu kwa huruma, tembeeni na Uislamu kwa unyenyekevu. Kwa dalili ipi za kuonesha asli ya Uislamu ni amani, ni salama, ni utulivu, ni kheri, ni haki, ni uadilifu? Wa hadha huwa al-asl. Lakin qad shuri'a al-qital fi al-islam, hukmu ya jihadi ndani ya Uislamu ikaja kwa sababu himayatan, kwa sababu ya himaya ya kuihami dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, wadifaa an nafs wa radda lidhulmi wa tughyan wal-i'tida wa tahqiqa liamni wa nashra da'wa al-islam, ay risalat al-islam, baada an hadatha ma hadatha fi da'wati al-islam. Allah subhanahu wa ta'ala akaja kuamrisha jihad kwa sababu ya kuihami tauhidi, kwa sababu ya kuihami Uislamu, kwa sababu za kuhami nafsi za Waislamu ambao ni wao ndio watakaotembea na la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah, ili Mwenyezi Mungu apate kuabudiwa ala sathi al-ardhi. Ikaja sababu hiyo, warada lidhulmi, vita jihadi ikaja sababu ya kuzuia dhulma, wal-i'tida, kuonewa, uonevu, unyanyasaji, wa nashra alislam, na kuuzagaza Uislamu. Na hili lilikuja ni baada ya Waislamu sudira, bimaana baada ya Uislamu kad ukhriju min diyarihim, Waislamu walitolewa katika miji yao, wasudirati amwaluhum ila ghairi dhalika min anwa'i liittihadi wa dhulmi wa taassuf. Baada ya Uislamu kuzuiliwa, kufanyiwa unyonge, kufanyiwa madhila, kufanyiwa yasiyowezekana, Allah subhanahu wa ta'ala akasema udhina lilladhina yuqataluna, tunatoa amri sasa ya jihad kwa wale ambao ni Waislamu wanaozuiliwa sababu tu ya Uislamu wao, sababu za imani. Ukhriju min diyarihim, wanapokonywa na kunyang'anywa vyao, wananyang'anywa majumba zao, wananyang'anywa vilivyokuwa vyao. Kwa maana hii Allah subhanahu wa ta'ala akasema wa annahum dhulimu, hii ni dhulma. Kwa sababu hii radda lidhulmi, kuondoa dhulma, Allah subhanahu wa ta'ala akafaradhisha jihad. Wa min huna, kuanzia hapa, ikhwat al-iman, kana jihad min wajibati kulli muslim harisin ala dinihi wa watanihi wa karamatihi. La budda an yakuna muslim yaqadhan hadhiran shaja'an yabdhulu min nafsihi wa waqtihi wa malihi fi sabili raddi ayi i'tidai ala jarimati dinihi wa biladihi wa karamatihi. Ikhwani, kwa misingi kama hii Uislamu, jihadi ndani ya Uislamu ikaja kwa ajili ya watu kujitetea, kwa ajili ya watu kujihami kuhusu vitu vyao, dini yao, damu zao, ndio ikafaradhishwa jihadi. Lakini fil asli Uislamu ni amani na salama dunia nzima na kwa yeyote yule. Baada ya jihad, manaishuhu alyawma, udhalili ambao watu wanaishi hivi sasa, lamma tafaraqat kalimatu almu'minin au almuslimin waqa'adu an wajib aljihad watahawanu bisha'nihi, طامع fihim kullu tami' wastabadda bihim kullu ghasibin hatta asbaha ba'du juz'i ardihim nahba lilbughati walmu'tadin wasarat muqaddasatihim mustabihatan. Wa hadha ma nara عبر شاشاتنا في ذه الأيام وفي أيام المنصرم، ونسمع ما حدث وما يحدث بفلسطين الحبيبة. إخوة الإيمان, umoja wa Uislamu ulipokuwa umemomonyoka, atashatuti walinqisami baina almuslimin, Waislamu walipokuwa wametofautiana na kutumia magomvi makubwa na maslahi baina yetu, ikaleta udhalili ambao upo hadi leo. Kila ghasibin, kila jeuri, kila jambazi alipata na nafasi ya kuingilia Uislamu na kufanya yale ambazo tunayaona leo na tunayasikia leo na ni hai mbele ya kila yeyote miongoni mwetu. Ma yahduthu bi Filistin alhabiba, yanayojiri Filistin wa khasatan bidhat fi Gaza, yanayojiri Gaza Filistin alyawm ala aidi alyahud الصهاينة min intihak hurmatihi wa ihanati muqaddasatihi, yanayojiri hivi sasa leo Filistini kulingana na mazayuni wa Kiyahudi ni yale katika unwani ya khutba, adh-dhalim min darajati al-ula. Ni nani dhalim mukarna hii amefanya dhulma, jeuri, mauaji kwa sampuli ambazo hazijawahi kutokea mukarna hii? Ikhwata al-iman, sawa na muda, ma mathalu al-yahud maa Filistin. Sintoingia kwenye tofauti baina al-ulama, lakini nazungumzia asli ili tufaidike, ili uelewe kutembea na mada. Nilete mfano mfinyu tu, mali yahud maa al-Filistini, ni upi mfano utakao ufahamu kinachoendelea baina ya mazayuni wa Kiyahudi na Filistini? Kamathali rajul, ni kama mtu ikhtasaba darak, amevamia nyumba yako, wahtalaha, akaichukua, unwa, kwa nguvu, biquwa wa silahi, kwa nguvu na silaha.
Wa akhrajak, akakutoa wewe, wa ahlaka wa iyalak, wa sharadaka fil ara, ukasalia nje nyumba yako wewe, ukatolewa kimabavu. Wahtalaha biahlihi wa auladihi wa atba'ihi biquwa wa silaha. Baada ya wewe kuporwa na kunyang'anywa, kutenzwa nguvu kwa silaha, kwa mabavu, kwa uonevu, ukatolewa ndani ya nyumba wewe, watoto zako, familia zako, ukasalia fi sahara, la laka wala alaika, ukasalia wanjani, jua mvua ya kwako. Wadhalalta anta, wewe kama wewe mwenye haki zako, mwenye nyumba zako, ukaanza mukawama, wewe na watoto zako na familia zako, kaitastarida, ili urekipere, ili urejeshe nyumba yako mikononi mwako, ili urejeshe haki zako wewe nyumbani mikononi mwako. Wa baada tala muda min zaman, baada ya vuta ni kuvute, tukatiluhu wa yukatiluka, unapigana naye, unampiga na kupiga, unampiga na kupiga, unapiga na kupiga. Hii ikaonyesha inachoka. Adui akatizama, akashanje system, akakwambia taala, njoo, acha silaha chini, nataka kukupa amani, nataka kukupa salama. Atruku lak hujra min dari kabira, sunaona hii nyumba ambayo nimekuchukua kwa nguvu, naamua kukuachia chumba fulani. Hichi chumba hichi ni mukabil ala an la tunazi'ani, usinipige vita tena, la tuharibani, usinigombeze tena. Chukua hichi chumba, nyumba kubwa hii, nyumba kubwa yako wewe kama wewe. Huyu jambazi anaamua kukugawia anavyotaka yeye. Chukua hichi chumba au kita sehemu ya ardhi na kuachia haka kasehemu kwa hizi sehemu zote ambazo nimevamia na nimezishika. Kwa akili za haraka haraka kulingana na muda, hali yu'tabaru hadha almughtasib janiha lisalmi wa huwa musiru ala ightisabihi? Huyu jambazi ambaye amepora vitu vyako, amechukua vitu vyako, nyumba ya kwako, kakutoa nje, umesalia wanjani wewe na watoto zako na familia zako, aamue kukupatia chumba kimoja, kaa hapo ndani ya nyumba yako mwenyewe. Huyu atahesabika ndo mwenye, huyu ni mtu wa amani? Atahesabika huyu ndo mpenda amani? Aljawabu la. Kwa akili tu zisizohitaji hata shule zinaonyesha si kweli. Hadha huwa ma hadatha wa ma yahduthu al'an fi ardi Filistin. Haya ndiyo mukawama, jihadi watu wa Filistini wa bikhasatan fi Gaza, wakaamua kufanya mukawama wa jihad radda lidhulmi wa tughyani wal-i'tida, ili kukataa unyanyasaji, ataasuf wal-ittihad, ili kukataa uonevu, kupigania haki zao. Wana sababu tano ambazo zimewaingiza vitani. Sababu ya kwanza, kadhia ya maasra, kadhia za mateka. Jela za Mayahudi masahayina, jela za Mayahudi zote zimejaa watu wa Palestina, jela zote. Alafu hizi jela wanafungwa vibaya, wana mateso mengi, wanakufa ndani ya jela kwa maumivu na adhabu iliyokuwa kubwa mno.
Tahdidun lahum, ili kuwaokopesha wasifungue tena mdomo kutetea ardhi yao. Anafariki mtu kwa kumkata sikio leo, kesho kumng'oa kucha, kesho kumkata mdomo, mara kumtia kwenye umeme, mara kumchoma choma visu. Jela zote za Mayahudi zimejaa wa Palestina. Mbaya zaidi, familia za hawa wote wanao hizi shikashika zinajaza jela zote za Palestina. Familia zao wote hawana amani, wanasakamwa na kuegamwa usiku na mchana, ni kama hawana raha za kuumbwa wala kuzaliwa. Sasa haya maumivu mimi na wewe hatuihisi namna moja sawa na anayoihisi. Albaitu lisakinihi, nyumba kwa mwenye nazo, yako kwa mwenzio unayaona kawaida, yako kwa mwenzio unayaona kama kwamba ni masrahia, ya kukute wewe kama wewe huenda ukasara zaidi ya yule. Ahibba linasi ma tuhibu linafsika wakrahu lahu ma takrahu laha, chukia kwa mwenzio lile ambalo ukifanyiwa na wewe utachukia. Usiridhie kwa mwenzio lile ambalo wewe hautokuwa radhi kuliridhia. Wa ahsin ila ghairika ma tuhibu an yuhsana ilaika, wafanyie wengine yale ambayo ukifanyiwa na wewe utakuwa radhi nazo. Lakini sio wewe unaua mamilioni na mamilioni na mamilioni, siku akiguswa wa kwako mmoja unaona ulimwengu umebadilika. Ana haki ya kujihami bwana, ana haki ya kujihami bwana. Sasa hawa ni nyani? Ni haki zake bwana, ni haki zake bwana. Ni haki ipi utakuwa nazo? Wa anta mughtasib, bado wewe ni jambazi, wewe ni jeuri, wewe ni katili. La yuaddu almughtasib lisalmi hata yaruda maghtasabahu. Hawezi kuwa mtu anyang'anye vya mtu kisha atake amani, bado haujarejesha kile ambacho umechukua cha watu. Wewe umechukua vitu vya watu, bado uko navyo mikononi, unaviikalia kimabavu, unavitumia wewe, kisha eti tunaenda kwenye masikilizano ya amani, wakati wewe hujarejesha haki za wengine. Ni mizani gani hii ya batil, ya dhulma, ya i'tida wa tughyan? Itakuwa ni mizani haya gani? La yuqirruhu al-aqil. Ikhwata al-iman, khutba hii ni maelekezo, kuzinduana, kufahamishana. Hatuna lengo, lengo ni jamii ifahamu kinachojiri hakikatan, ndo lengo. Ni jamii ifahamu ya kwamba wajibu wetu ni kuinua mikono kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili kuwaombea ndugu zetu nusra kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndio uwezo wetu. Na hatutoyafanya hayo tuwe tunafahamu yakini ya kinachojiri. Sababu ya pili imewapeleka vitani, ikaitwa Tufanul Aqsa, bimaana Tufanul Aqsa. Sababu ya pili, mafuriko ya Aqsa. Ni sababu ipi? Sababu ya pili ni sababu ya Quds wal Aqsa. Nimesema sababu ya kwanza ilikuwa sababu ya mateka, wote wamejaa kwenye jela ya Mayahudi. Sababu ya pili ni sababu ya Quds wal Aqsa. Quds ni nini? Hatuna muda wa kuyazungumzia zile athawabiti dinia wa thawabit alwatania wa thawabit atarikhia. Hivi vipengele vitatu muda hautoturuhusu. Quds ni nini? Quds ni asima, ni Palestina, bimaana asima, capital ndio inaitwa Quds. Ina nirushie kidogo kidogo juu uelewe. Nikisema Quds na Aqsa unakuwa unajua Quds ni nini, Aqsa ni nini. Aqsa ni Masjidul Aqsa, ule msikiti wa Aqsa ambao ina kauli mbili.
Kauli ya kwanza, aliyejenga ni Nabii Adamu alayhi salam, ndo kauli ya kwanza, sina muda wa kutembea na hayo. Kauli ya pili, aliyojenga ni Nabii Ibrahim Khalilur Rahman, lakini hii inarajihishwa na baadhi ya maulama wengi kwa kuwa kwa kauli ya Mtume alipoulizwa nyumba ya kwanza ya Allah alipozungumza ni Haramu Maki, wakamuuliza ya pili akazungumza ni Aqsa, Masjidul Aqsa, wakamuuliza kam umr bainahuma, palipita miaka mingapi baina ya Haramu Makki pamoja na Masjidul Aqsa? Mtume akasema 40 sana, pamepita miaka 40. Hawa wakarajihisha aliyeanza msingi wa kujenga Aqsa ni Nabii Ibrahim, lakini alqaul inda Alhafidh Ibn Hajar rahimahullah alirajihisha aliyeanza kujenga Aqsa ni Nabii Adam alayhi salam. Almuhim, ufahamu hivi vitu viwili ni kadhia ya Quds pamoja na Aqsa, hivi vitu viwili ambavyo ndiyo asli ya msingi mkubwa sasa kiimani, mimi na wewe pamoja na Palestina. Subhana alladhi asra bi'abdihi layla min almasjid alharam ila almasjid Aqsa. Sababu ya mtume, sababu ya miraji ya mtume ni ipi? Nakuwa nafupiza kuona muda umesha nitupa mkono. Sababu ilikuwa ni moja. Kwa nini mtume toka Maka mpaka Baitul Muqaddas? Kwa nini? Na Mwenyezi Mungu alikuwa na uwezo wa kumchukua hapo hapo mpaka mbinguni. Palikuwa nini mpaka afanye hivi? Hikma ilikuwa ni moja, tadbirul ilahi wal hikma rabbaniya, ilikuwa ni moja. I'lanun ni kutangazia ulimwengu mzima an anna qiyadata diniya alalam, uongozi wa dunia nzima uliokuwa kwa hawa manabii wote wamejumuishwa hapa na Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wasalla bihim imaman, akapasishwa Nabii Muhammad kuwa imamu wao na kuwasalisha wote kwa jumla. Ilikuwa ni tangazo ya kwamba uongozi unakuwa kwa huyu Rasulul Alam, Rasulul Alam, Dinul Alami wa Kitabul Alami wa umma jadida alalamiya, uongozi usukani wa dini ya kipekee. Inna dina inda Allahi alislam wama arsalnaka kafatan linnas. Ndio ilikuwa sababu hiyo. Sasa hiyo Quds hiyo, muda umetutupa, tungejaribu kuichachua kidogo, lakini kwa ufupi ni masala ya Quds na masala ya Aqsa. Imesaulikwa, wameiweka chini. Nani asiyojua kama dola za Kiyahudi zimetangaza wazi? Alikuja huyu mwingine mujrimu jambazi Trump, kaweka wazi tangu leo kapitale ya Eta Hebreu inakuwa ni Bethlehem. Nani asiyofahamu hilo? Je, Qur'ani yako inakukubalia wewe? Wakati Qur'ani inakuambia mirathi ya Ibrahim, pamoja na kwamba makana Yahudia wala Nasrania, lakini mirathi ya Nabii Ibrahim amerithishwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuache huko. Hii ilikuwa ni sababu ya pili iliyowafanya waingie vitani. Malafu imeikaliwa, malafu haiguswi tena, hakuna wa kutetea, hakuna. Maruasaa wengine wa madua lil-Arab ndo wale wamesha wadau aidiyahum fi yadi na fi yadi al-adu, wamesha kuwa na adui bega kwa bega, wamesha kuwa mu maproje mbalimbali za mamonde moderne. Ukisha kuwa mu maproje za mamonde moderne, siku gani utakubali jihadi? Siku gani? Sababu unajua atakuja kuvunja hivyo vyote, wataharibu hivyo vyote. Matukio yake zinakuwa ni chenga chenga. Tuingie vitani, tutajitetea vitani. Maukhidha biquwa la yaruddu illa biquwa, kilichochukuliwa kwa nguvu tutajitetea kwa nguvu. Kama ni kufa tutakufa, lakini haki itabakia na mithibiti haki.
Ndio maana katika unwani kasema inna tarikha, historia haidhulumu yeyote. Idha nukila biaidi al-amina, khasatan ikisha kuwa imedhibitika, wa musataru fi qulubi ajyal. Ikawa sababu ya pili. Sababu ya tatu, ya nne, kwa haraka nisimamishe khutba. Sababu za nne, alhisar. Gaza iko enclave, iko mwambargo leo 23 ans, wako mwambargo, wanaminywa leo miaka 23, wamepita mudhurufu saba jidan, miaka 23. Hata watu wa usul wanasema almubalagha fi sadi lidharia kalmubalagha fi fathiha, idha baqa al-amru ittasa, kwa maana ya kilugha ndio naitumia hii kaida. Hata maji yakiyamimina muvere yakifika huku juu yatatengeneza mlima, yatatengeneza mlima, si yatamwaika. Almubalagha fi sadi dharia, kila kitu kabana sana, ujue utaipatia njia ya kudebordea au ya kupasua njia. Hatuna njia nyingine, tufanye namna gani? Turipuke. Wakaita tufanu la Aqsa, mripuko wa Aqsa, turipuke, wamalize wamalize, lakini dunia inafahamu nahnu ala alhaq, dunia inafahamu tuko wenye haki, tumedhulumiwa, tumenyanyaswa na hawa majambazi. Hata kama watadai ya kwamba ni nyuma ya Nabii Ibrahim, nani asiyefahamu ya kwamba Nabii Ibrahim kwa haraka haraka katokea Iraki? Hii ni haraka tu, nani asiyofahamu hii? Huko Iraki ndo Palestina. Inni dhahibu ila rabbi sayahdin. Baada ya kuachana na waabudu masanamu na kutaka kumchoma moto na nini, akaelekea Sham. Mwenyezi Mungu akamleta mpaka kwenye ardhi ya Palestina. Huyu ndo anataka kuja kuzawa manabii wote. Kabla hajaja, sasa amefika mwinchi za watu, amewakuta wenye nchi yao. Nani asiyofahamu Nabii Ibrahim katokea Iraki? Asiyefahamu hivyo ni nani? Si kila mtu anafahamu hilo. Amekuta wenye nchi wapo, wameexiste hapo karna 14, ndo ahlu Filistini wapo, ndo wakampokea. Asiyofahamu hilo ni nani? Khulasa, aqulu ma tasmaun, wakati hauturuhusu ili tuache na nafasi. Ni mada ndefu pana, inahitaji utulivu, ufafanuzi, lakini lengo na muhimu ni wajibu wa wasomi kuelimisha umma ili waifahamu dini yao. Sio watu unazungumza waliyataka, walijikokotea wenyewe, walijua kama hawana nguvu. Sasa tizama, wanauishi wenye kufa usiku na mchana wako la ilaha illa Allah, hasbi Allah, hasbi Allah. Hautosikia maneno, wanamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini mimi na wewe tuko chini ya kahawa zetu na raha na kila kitu, maneno mengi, bado tu dini yako hauifahamu. Utaitetea vipi? Utaihami vipi? Kumbe kuifahamu dini yako ni msingi katika misingi za imani. Hii ndio lengo ya khutba. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimin tubu ila maulakum la'allakum turhamun. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sallam. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala dhalikum wasakum bihi la'allakum turhamun dhalikum wasakum bihi la'allakum ta'qilun dhalikum wasakum bihi la'allakum tattaqun. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala wadhakkir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin. Kulingana na muda umekwisha, nimekusudia kutambaa na zile sababu tano zimesababisha mukawama hivi sasa. Alafu nilikusudia nitembee na sababu tano makosa makubwa ambazo ndo udhaifu na udhalili wa umma huu, na bado kama tungali hivyo tutaendelea Kunyanyaswa vivyo hivyo. Muda hauturuhusu, lakini nitupe tu angalau kwa juu juu, tutaifafanua insha Allah kwenye fursa zingine. Dakika zenu tutaomba samahani, muda umekwisha. Kwa haraka nitupe tu ya kwamba madama Muislamu kila siku kwenye imani zake atabakia anafahamu ya kwamba idara ya Amerika bado ni nguvu isiyowezekana, alquwa la tuqhar, bimaana nguvu isiyowezekana, nguvu ambazo hakuna nguvu nyingine juu yake. Tutabakia muudhalili na tutakuwa na haki ya kudhalalishwa, itakuwa haki ya kudhalalishwa madama Waislamu tutabakia na itikadi hakuna amani wala salama mpaka upitie kwenye mlango wa Amerika, wende ukamsujudie Marekani, ndo utapata jibu ya haki zako wewe. Matukio muitizame Gaza. Gaza haipigani na Myahudi, Gaza inapigana na Marekani. Nguvu zote zinatumika pale, ni Marekani ndiko sur le terrain. Nani asiyoona kwenye vya nambari? Ndege za kivita za Marekani, wanakuja majeshi wale makomando special kutoka Marekani ndio wako hapo. Zimekuja rada za kila aina zipo hapo, nani asiyoona? Lakini kwetu hata wastaidu lahum, hata istidadi ya kuwa kama tutakuwa madhuafa, hakuna muqataa thaqafia, muqataa ijtimaia, wala muqataa siyahia. Hakuna nefiski embargo za kuonesha ya kwamba tunachukia haya mambo, hatuyapendi haya mambo yanayofanyika si mazuri, lakini mikataba ya dhulma na uonevu, kama kwamba watu wanafanya i'tiraf, wanakiri na wanakubali Myahudi achukue vyote na vinakuwa vyake. Sasa itangazwe hivyo na habari kuisha. Ala wa salla ala al-hadi al-bashir faqad amarakum bidhalika latiful khabir inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidun Majid. Allahumma amin. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ighfir jami'al mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ansur al mujahidin fi Gaza. Allahumma ansur al mujahidin fi Gaza. Allahumma ansur al mujahidin fi Gaza. Allahumma thabit aqdamahum. Allahumma ansur al muslimina fi kulli makan. ندعوك يا الله كما أمرتنا فاستجب وعدتنا إنك لا تخلف الميعاد. وصلى الله على محمد وآله وسلم. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.